Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mna furaha? Mnafurahia kwa sababu ya siku ya leo? Ninajua si kawaida, si kawaida. Najua ya kwamba iko na sababu. Bwana Yesu atukuzwe, asifiwe Mwokozi. Kwa majina langu naitwa Carol Akinyi. Nimeokoka. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Na bali na haya yote amenikomboa. Amenikomboa kwa mambo mengi, kwa sababu sikuokoka tu. Naweza kuwa nimeokoka, lakini kuna yenye imejificha ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuokoka ni kama nyimbo. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna kukombolewa. Kuna kukombolewa kwa damu ya Yesu na kubatizwa. Bwana Yesu atukuzwe. Asubuhi ya leo nimeokoka, nimebatizwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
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 Ni wakati mwingine kwa hakika si kawaida hata kusimama mbele yenyu imegharimu mkono wa Mungu. Si kawaida. Ambia mwenzako si kawaida siku ya leo. Si kawaida siku ya leo. Maana kuna kitu kizuri, kuna kitu njema ambalo Bwana anatuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tukuzwe. Nina furaha mwingi sana kwa sababu hata kusimama mahali hapa singeweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Singeweza kusimama. Maana nilipoingia kwa lile mlango sikukuwa jinsi mnavyoniona. Imegharimu mkono wa Bwana. Imegharimu mkono wa Bwana. Mimi singeishi, singekuwa. Wacha kuishi ati unatembea ukiwa hai. Singeishi, ningekuwa nimezikwa na ningekuwa nimesaulika. Lakini kwa upendo wa Kristo ndiposa unaniona nimesimama mahali hapa. Kwa upendo wa Kristo ndio maana niko mahali hapa. Ni kwa neema na huruma zake. Wewe sijui siku ya leo unajiwazia nini? Sijui unawaza nini siku ya leo. Sijui vile ulivyoingia na ile mlango. Sijui kama hivyo ndio utakalorudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha vile ulivyokuja na ile mlango. My sisters and my brothers, tusirudi jinsi tulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tuweze kumtafuta Mwokozi. Bwana atukuzwe. Ninafurahia, ninashukuru kwa sababu yeye ni Bwana. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Mwende mkakaa chini. Amen. Wapigiwe makofi. Makofi, makofi. Nikisema makofi, makofi. Makofi kwa nyumba ya Bwana. Unajua makofi na washanga moto. Tunapopiga makofi tunawasha moto kwa nyumba ya Bwana. Hata kama kuna falme ilikuwa imesimama, ilikuwa imezunguka upande huu, haiwezi kazuilia mausia ya Bwana. Kwa sababu tunapopiga makofi nguvu zake zinajaa. Nikisema makofi ni makofi. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Ati Daudi akasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 124, kama sio Mungu kwa upande wangu, maadui wangenimaliza, wangenimeza ningali nikiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni kwa neema ya Mungu, ni kwa upendo wa Kristo, ni kwa neema yake tu. Siku ya leo nataka nikuambie ya kwamba mahali ambapo uko ni pahali pazuri, ni mahali pazuri. Ukiniona nimesimama, hata wewe mwenye ulikuja ukiwa na mashida, ukiwa umekimbizwa, Ukiwa umefika mwisho, nataka nikuhakikishie ya kwamba kuna tumaini la kuishi. Kuna tumaini la kuishi. Kwa maana mahali hapa kuna Mungu. Mungu anatenda. Mungu anakomboa. Mungu anaokoa. Kwa maana anatawala. Na siku ya leo atatawala. Atatawala. Na atatawala hata kwa manyumba zetu. Kwa maana yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu, hajawahi shindwa. Na hatashindwa. Atabaki kwa mfalme wa ajabu. Asubuhi ya leo nataka tuende nami katika kitabu cha Isaia. Isaia 40 verse 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ugameni tu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mnaposema amina, mnamaanisha iwe hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Inasema ya kwamba sikiliza ni sauti ya mtu aliye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Ine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ine. Kila bonde litainuliwa, kila milima na kulima kitashushwa. Palipotoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza patasawasishwa. 5. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watamuona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sisi tunanenewa. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Isaia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ndio tunanenewa siku ya leo. Ni mimi na wewe. Kwa sababu Baba anatupenda. Anatupenda. Turudi 3. Hii sauti inayolia ni sauti gani? Naongea kuhusu kutayarishwa. Ujumbe wa leo ni kutayarishwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa maana kuna kitu kizuri mbele. Lazima tutayarishwe sasa. Lazima Bwana tutayarishe sasa. Kwa maana kuna kitu kizuri mbele yetu ambalo anataka aachilie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni njia, njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii sauti ni sauti ya nani? Sauti ni sauti ya nani?
Ya Bwana.
Ambalo analia. Analia nyikani. Tutengeneze njia. Je, hii njia ni njia gani ambalo Bwana anataka tumtengenezee? Ni njia gani asubuhi ya leo? Hii sauti inayolia ni sauti gani? Na ni sauti ambayo inatupenda sana. Inatupenda. Akisema tutengeneze njia, na ikiwa jangwani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema na kila bonde iliyoinuliwa litafanywa nini? Litafanywa nini? Litashushwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia ile barabara ya Race Course, hiyo saa hii inatengenezwa. Saa hii hakuna gari inaweza pita mahali pale. Hakuna gari, labda iwe ni miujiza. Hakuna gari yenye inaweza pita mahali pale vile iko. Na kabla haijafika mahali ambapo iko sasa, kuna kazi ilianza kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kazi ilianza kufanyiwa. Ilichimbwa, ikifanyiwa kila kitu. Wakaweka mchanga, wakaweka mawe.
Saa hii sasa ni kama ni wanaelekea wakitaka kuimaliza. Kokoto naye ikaletwa mahali pale, na mchanga iko mahali pale, ya mwisho ni lami. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ili gari inapopita, driver anapoendesha gari mahali pale, anasikia akiwa sawa, anasikia akiwa mzuri, maana anakimbia pale pazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio vile Baba anataka nasi siku ya leo. Sijui wewe umejitayarisha kivipi. Sijui wewe uko tayari ama uko tayari kwa kile ambalo Baba anataka kuachilia, kwa maana ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ugame ni tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii sauti inayolia ni sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana inuliwe.
Amen.
Ni sauti ya Roho Mtakatifu inayolia katika nyikani. Nitengenezeni njia. Hii njia iwe njia ambalo imenyoroka. Kila bonde litashushwa. Njia ni njia gani? Bwana tukuzwe.
Amen.
Hii njia ni njia gani? Uliza mwenzako, hii njia ni njia gani? Hii njia ambalo Baba anataka tumtengenezeni njia gani? It is our heart. Praise the name of the Lord.
Amen.
It is our heart. Ni moyo yetu ambalo Bwana anataka tumtengenezee. Sijui yako iko namna gani. Yangu naijua. Sijui wewe yako inakaa namna gani. Asubuhi ya leo sijui moyo wako umebeba nini. Sijui ni nini imejaa katika moyo wako. Hili Bwana anaposimama akisema tengenezeni njia, hapati hiyo nafasi. Hiyo nafasi haimo. Sijui ni njia gani ambalo Baba anataka tumtengenezee. Asubuhi ya leo Baba anasema nitengenezeni njia.
Amen.
Ni sauti ambalo inalia, inalia katika nyikani. Asubuhi ya leo Roho wa Bwana anatulilia. Roho wa Bwana anatulilia. Kwa sababu gani? Anatupenda, ananipenda na anakupenda.
Amen.
Anakesha usiku na mchana akililia nafsi yako, akililia yangu, nimtengeneze njia ili aweze kupita.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo ya wanadamu imebeba mambo mengi. Moyo ya mwanadamu imejificha, ina mambo mengi. Ndio maana nilitangulia kusema kuna kuokoka na kuna kukombolewa. Kukombolewa, unakombolewa kwa mambo mengi. Unakombolewa kwa nasa ya dunia.
Amen.
Unakombolewa kwa mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unakombolewa hata kwa uchungu. Kwa maana ukiwa na uchungu, hata uwe intercessor, hata uwe muombaji mkubwa, hata ukiomba ifiki, badala ifike inaanguka. Maana anapotafuta moyo wako imejaa vidonda, imejaa uchungu.
Amen.
Wakati unapomwita hawezi itika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu ya upendo wa msalaba, kwa sababu yake Yesu Kristo, ingali bado anatupenda, bado anatupenda, anakupenda, ananipenda, ili aweze kuinuliwa, ili aweze kupewa sifa. Siku ya leo anauliza njia, nitengenezeni njia, na iwe nyororo, isiwe na milima na mabonde. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Desert ni zile mambo ambalo zimetukumba, a barren land ambalo imetukamata. Hata wakati baraka inapoachiliwa, upokei, hatuzipokei, maana huko kumekauka. Jangwani hakunanga maji.
Hakunanga chakula mahali pale. Na sasa hapo ndio Baba anataka pitie. Sasa hapo ndio Roho Mtakatifu anataka pitie. Kwa nini? Kuna kitu kizuri ambalo anaona ndani yako. Anaonanga mbele yako. Anaona mbele. Sasa wakati anapokulilia, anakulilia na sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana tukuzwe. Wakati anapotulilia asubuhi ya leo, anataka tutoke katika zile njia ambazo hazimpendezi. Bwana tukuzwe. Kuna njia yenye tunafanya yenye haipendezi Bwana, lakini asubuhi ya leo anataka tuondoke katika zile njia. Bwana tukuzwe. Anataka tutoke katika zile njia ambalo tumejificha ndani. Ni wakati wa kuondoka katika zile njia ili tutembee katika njia zinayompendeza Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Njia ni mengi sana. Ni mengi sana ambalo moyo wa mwanadamu amebeba. Wivu wao unajaa, lakini bado nimeokoka.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Chuki bado huwa imejaa, lakini nasema Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Bwana asifiwe. Tunasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini nachukia yule mwingine. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nikiona mwingine nasema huyu pia anajifanyanga aje. Lakini bado tunamuita, tunasema yeye ni Bwana wa mabwana. Tena saa hizo ninaruka, ninapasa sauti, mimi ni mtakatifu. Lakini ndani yangu imejaa chuki, ndani yangu imejaa kiburi. Ninaona ni mimi ndo ninaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona ni mimi ndo ninaweza. Huyu anajifanya. Huyu hakuna Kenya anajua. Ni kujifanya anajifanya. Lakini baba anabaki kuwa baba. Tena saa hizo tunamuita Bwana wa majeshi. Wa majeshi wapi na tunaenda wapi? Na ndani yetu tumejaa vitu mingi, vidonda, uzaa, chuki, madhiaka, kiburi. Lakini bado tunasema ya kwamba tunasonga mbele, tunahubiri Injili. Hizo ndio milima zimejaa, zimejaa ndani ya mioyo yetu. Lakini siku ya leo, kwa sababu ya upendo wa Kristo, kwa sababu anatupenda, anataka kututayarisha kwa sababu ile kitu kizuri ambalo iko mbele yetu.
Amen. Yes.
Muondoko inapokuja, lazima tuondoke. Lazima tuondoke.
Amen.
Lazima tuondoke.
Amen.
Kwa maana jina tulionayo ni jina la ushindi. Je, tutaondoka namna gani kama hatujatayarishwa? Baraka huwa inaachiliwa hapa. Ukombozi huwa unashuka. Kuokoka huwa tunaokoka. Lakini sisi bado tunabaki vile, kwa maana tujakubali Bwana atawale moyo yetu.
Amen.
Bwana atawale nafsi zetu.
Yes.
Baada ya Sunday kwa zile nyumba. Lakini siku ya Sunday neno imeachiliwa hapa. Imeachiliwa neno mpaka machozi natoka. Unasema yes ni yangu. Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu. Lakini kesho niko kwa ile nyumba. Niko kwa ile nyumba. Bwana tuhurumie. Bwana tusaidie. Ndio maana analia. Baba analia. Hizo milima anataka zing'olewe. Hizo milima anataka ziondoe.
Amen.
Baba anataka kutuosha. Lazima tuoshwe. Lazima tuoshwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutakaswe ili Baba anapoingia njia iko sawa, njia imenyoroka. Napotaka kufanya kazi yake anatawala, anatawala.
Amen.
Inapendeza.
Amen.
Wakati Bwana anapotawala.
Amen.
Si mtu mkubali tu, tumkubali siku ya leo.
Yes.
Tukubali siku ya leo.
Yes.
Kuoshwa, kutakaswa, aweze kung'oa, aweze kubomoa yenye tamzuilia kuingia ndani mwetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali tuko ni pahali pazuri. Mbona wengine wapokee na sisi tubaki? We are the mother church. We are the mother church. Na kwa sababu sisi ndio mother church, lazima tuonyeshe a good example. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapoona Carol nimeona kichwa changu. Ninapoona Mama Sam nimeona rafiki yangu. Ninapoona Nduati tunasaidiana, tunapendana. Bwana tukuzwe.
Amen.
Lazima Mungu aondoe yale haimpendezi. Yale yenye tumejificha ndani inanuka. Inanuka ni kama uzaa. Inanuka mahali pale vidonda zimejaa. Lazima tukubali zing'olewe.
Amen.
Lazima tukubali zing'olewe. Yes. Kwa maana anataka kutawala. Hawezi enda pali pachafu. Je, niwaulize swali. Sahani umekula samaki, baadaye umepika mboga. Hiyo sahani tayari umetumia, umeikulia samaki. Je, utakula mboga na hiyo sahani? Hiyo sahani yenye umekula nayo mboga, umekula nayo samaki, utakula nayo mboga? Uwezi. Uwezi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Si ni chafu? Si ni chafu? Lazima ioshwe. Lazima ioshwe.
Amen.
Ndio iwekwe mboga. Juu isipooshwa inanuka. Ile harufu inanuka. Hata inachafua roho yako. So lazima ioshwe. Lazima ioshwe ndio iweze kutumika.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni mimi na wewe Bwana anatunenea.
Amen.
Ni mimi na wewe tunazungumuziwa. Roho wa Bwana anatulilia. Ile ambayo imejificha ndani yangu, ile ambayo imejificha ndani yako, ambayo haiwezi pea Bwana nafasi ili aweze kujitukuza, lazima tukubali iondolewe, lazima tukubali ng'olewe, lazima tukubali tuoshwe, lazima tukubali tutakaswe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Waimbaji na si waimbaji peke yake. Wakati tunaposimama kwa madhabahu ya Bwana, ni injili ya Bwana huwa tunahubiri. Huwa tunahubiri injili ya Bwana. Wakati tunaposimama hapa kuabudu, huwa tunainua hawa mbele za Mungu.
Amen.
Huwa ni injili tunahubiri mbele za Baba, tukileta watu wake kwa mkono wake. Na wakati unapojiachilia mali hapa na umekubali kuoshwa, na kabla uoshwe, Baba ng'oe yale ambayo imejificha, yale ambalo ni chukizo mbele zake.
Amen.
Yenye haistahili, lazima ondoe zile mabaya kama tutakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokubali kung'olewa, anakuja anaiosha, anakuja anatakasa, anakuja anaingia ndani.
Amen.
Anasema kweli umenipendeza. Na wakati unaposimama mali hapa, wakati unaanza kuabudu, haikwangi ni wewe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haikwangi ni wewe, inakuanga ni yeye anatawala.
Amen.
Na atafanya hivyo kama tumekataa kiburi, kuona ni mimi ndio ninaweza. Hakuna mwenye anaweza isipokuwa ukijiachilia mbele za Bwana. Na achilie roho ya kunyenyekea, roho ya kubondeka, unakuwa kama nyama.
Amen.
Anashughulikia moyo wako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati tunaposimama na kujiachilia, wewe unaendanga kuenda hata ujijuangi. Na wakati umeenda kuenda, wengine wameanza kupiga nduru, wengine wanafunguliwa, wengine wanakombolewa, wagonjwa wanapona. Kwa maana ni yeye Mungu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujakuja hapa kujionyesha, la hasha. Hatuko hapa kujionyesha, bali kufanya mausia ya Bwana, bali kufanya mapenzi ya Bwana, na kujua ni yeye tu, na kujua ni yeye tu.
Amen.
Ile yenye naweza ikakukamata, ikuzuilie katika ufalme wake, ikuzuilie kumwabudu, mwambie kaa kando sasa. Ni mimi na Baba yangu, ni mimi na Kristo. Roho wa Bwana, chukua nafasi sasa. Tawala, tawala, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu. Ili wenye wamekuja pale wakiwa wagonjwa wapokee uponyaji.
Amen.
Walio ndani ya mateka wapokee uhuru wao. Waliokamatwa wakafunguliwe.
Amen.
Hiyo ndio sababu tunamtukuza. Nguvu zake zinajaa, nguvu zake zinajaa. Na hata saa hiyo anga inakuwa wazi, anga inafunguka. Saa hii hakuna mwa kushika ama wa kukamata, haiwezekani, kwa sababu tayari hiyo tumejiunga na Baba. Ni yeye amechukua ushukani, si Karo, si nani, bali ni Baba mwenyewe amechukua ushukani.
Amen.
Naye saa hizo anatawala na mapenzi yake inatimia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kila bonde iliyoinuliwa inashushwa. Zile roho ambalo zimesimama ndani yetu, ambalo zinazuilia tusiingie katika wema wa Bwana, anaifanyia kazi, anaiosha, anang'oa. Bwana tukuzwe.
Amen.
Asubuhi ya leo, hiyo yenye imesimama, hiyo yenye inaonekana ni ngumu, sijui ni gani. Oh God, sijui ni gani imesimama, sijui ni gani ambalo Roho wa Bwana anakulilia, ananililia, kwa sababu ananipenda, anakupenda, kwa sababu ameona mbele yako, mbele yako kuna kitu kizuri, mbele yako kuna kitu cha ajabu. Ndio maana analia sasa, anataka kuingia sasa, anataka kutawala, anataka kuangaza, anataka kutuongoza kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana tukuzwe. Hiyo bonde anaishusha, anaiweka vile inayostahili. Vile barabara wakati imewekwa lami, gari inapita, driver anapoendesha kipita inakuwa smart. Hivyo ndio vile Baba anataka ndani ya roho zetu siku ya leo. Ili chakula wakati itakapoandaliwa mahali hapa, wakati chakula itakapoandaliwa mahali hapa, tusiwe vile tulivyokuwa. Kwa maana kuna zingine lazima siku ya leo zitii sauti ya Mungu. Kuna zingine siku ya leo aziondoke katika anga zetu. Kuna zingine lazima zitatii ili Bwana wa mabwana abaki kwa mfalme wa ajabu.
Amen.
Asubuhi ya leo ni kuandaliwa tunaandaliwa, ni kutayarishwa tunatayarishwa, kwa sababu kuna kitu chema ambalo inakuja, inaandaliwa hapa. Na kabla haijaandaliwa, uchafu lazima iondoke.
Uchafu lazima iondoke.
Amen.
Utakaso lazima ishuke.
Yes.
Lazima Baba ng'oe uchungu, lazima andoe uchafu, lazima aondoe chuki, lazima andoe kiburi, lazima ng'oe fitina. Hizo ni mambo zimesimama kwa anga, zinakaa kama moshi, lakini siku ya leo, in the mighty name of Jesus Christ, lazima itii na itatii, kwa maana ni Mungu mwenyewe.
Amen. Amen.
Ni Mungu mwenyewe anaenda kutawala na atatawala anga siku ya leo. Bwana Yesu atukuzwe, apewe sifa.
Amen.
Tuende ine. Ine. Oh God. Bado neno litaendelea. Injili bado itahubiriwa.
Amen.
Shetani apenda sipende, bado neno litaendelea. Awe amesimama kwa anga, awe ameshikilia, hawezi, maana mahali hapa ni Roho Mtakatifu,
Amen.
Amen.
ni Baba mwenyewe anatawala.
Number 4. Verse 4 inasema, tusome number 4.
Bwana Yesu asifiwe. Soma namba 4. Kila bonde litainuliwa, kila milima na kilima kitashushwa. Yale ambalo imesimama ndani yetu siku ya leo lazima ziwekwe chini. Lazima tushughulikiwe na Bwana asubuhi ya leo. Lazima atatawala, kwa maana anatupenda. Iwe ni chuki lazima iondolewe. Iwe ni fitina lazima iondolewe. Iwe ni wivu lazima iondoke sasa. Iwe ni kiburi lazima itii, maana kuna Mungu wa mbinguni. Na lazima tukubali mioyo yetu ishughulikiwe siku ya leo, maana kuna mazuri ambalo tumewekewa, ambalo tunaandaliwa siku ya leo. Usikubali kurudi nyumbani vile ulivyoingia na lile mlango. Wacha iwe na utofauti siku ya leo, maana kuna kuingia katika anga ingine. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo sijui unawaza namna gani, sijui kama wewe uko tayari, kwa maana baada ya Mungu kukushughulikia, anasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 1:3, Zaburi 1:3, anakufananisha na miti iliyopandwa kando ya vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Akishakushughulikia, akishaondoa yale mabaya, akishaondoa yale yenye mpendezi, anakufananisha na hiyo miti iliyopandwa kando ya vijito vya maji, ambalo huwa hainyauki. Hainyaukangi hata wakati wa jua, wakati wa njaa huwa hainyauki, maana kuna maji ya uzima chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Baba anamaanisha nini? Mahali ambapo tuko kuna maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tumepandwa pali pazuri, mahali hakuna kukauka. Hebu uliza mwenzako, vile ulikuja ndio vile uko. Vile ulikuja ndio vile uko. Why? Kuna maji ya uzima. Ukikuja ukiwa mgonjwa, ukipanda uponyaji unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Augameni tu. Bwana tukuzwe. Ambalo Bwana anatufananisha nayo siku ya leo. Na pale kwa lile miti kuna kuzaa matunda. Kuna kuzaa matunda. Tumeingia mwezi wa 10. Vile watu walivyokujua hapo awali, usitamani wakujue sasa hivyo. Wacha iwe na mabadiliko sasa. Wacha iwe na mabadiliko sasa, maana kuna kuondoka.
Kuna kuondoka. Na kwa wale ambao wako tayari, ambalo wamekubali kuoshwa. Kuoshwa si rahisi. Kuoshwa si rahisi, ni gharama. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Lazima itoke from the bottom of your heart. Vile sisi waimbaji tunapoimba lazima itoke from the bottom of our heart, ili Bwana mwenyewe sasa tawale. Bwana sifiwe. Tunafananishwa na hiyo miti ambalo ni ya uzima. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna embe inakuanga green. Ukiangalia nje ni green, dark green. Lakini unapoikata ndani inakuwa yellow. Ni tamu sana. Hivyo ndio vile Baba anataka siku leo na sisi tukue kama hiyo maembe. Tukue kama hiyo embe ambalo ukikula ni tamu. Ukienda kule nje, iliyo ndani yako inakuwa tamu. Inakuwa kitu kitamu. Unapoongea na mwingine nje, anavutiwa na wewe. Anasema na huyu anaponiongelesha nasikia vizuri. Sijui anashiriki kanisa gani. Anaanza kukutafuta kwa sababu ile iko ndani yako. Siku ya leo Bwana anataka tukae kama hiyo embe ambalo haina unafiki, ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Anakutafuta na ananitafuta ili siku ya leo aweze kuinuliwa. Siku ya leo kuna yenye naondolewa, kuna yenye nafika mwisho, anga inakuwa wazi, maana ni yeye Bwana wa mabwana anatawala. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Augameni tu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tuko tayari ama tuko tayari?
Tuko tayari. Amen.
Amen.
Ili tuandaliwe. Bwana wabariki sana.
Amen.
Na watende mema.
Amen.
Amen. Thank you.